Vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumzia mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na shabiki wa klabu ya Young Africans maarufu kama Captain Kizinga. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na klabu yao. Mimi ni Eric Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji. Kizinga, mambo?
Naam. Poa, mambo.
Safi tu, uko vizuri?
Ya, namshukuru Mungu niko vizuri. Niko na furaha.
Furaha tele.
Ya, ndio niko na furaha.
Watu wanasema sasa hivi mashabiki wa Yanga mmenywea.
Hapana, waongo wanatulisha maneno.
Vipi si kinaonekana?
Hapana, ngoja sasa nikwambie kitu kimoja. Kwanza nimekuwa na furaha kutokana na namna ambavyo leo nimeshiriki kwenye mkutano wa wanahabari kuhusiana na jambo ambalo lilikuwepo, jambo ambalo limenifurahisha. Nimefurahi kwa sababu moja kati ya wadau wa michezo na shabiki na mwanachama ambaye nilijaribu kupaza sauti ilikuwa ni mimi pia, kuwaomba wadau taasisi mbalimbali kwa lengo la manufaa makubwa ya mpira wetu wa Tanzania waongeze na wao, yani wasapoti, wafanye kama alivyofanya GSM Foundation. Hii itatupa wachezaji wengi. Nilisikitika sana kuona mwitikio wa Soka School, wachezaji walikuwa vijana wadogo, walikuwa kama watu 800 hivi. Watu 800 wanatakiwa vijana 30. Unaweza ukaona ni kundi kubwa mno la vijana watakaorudi nyumbani, lakini wanakuwa ni wazuri. Hata wale walimu wanaotafuta scout, unaona kabisa huyu unamchukua, unamwacha huyu, unachukua huyu, unachukua huyu, unamwacha huyu, vijana wengi wazuri. Lakini siku ya leo nimefurahi kuona kuna hiyo hapo wanaitwa Miami sijui, na wao wameongeza pale kwa lengo la kutaka kupata vipaji vingine. Tutashuhudia Jumamosi, Mungu akipenda, kuona taasisi mbalimbali ambazo zinamiliki wachezaji, tukutane pale kipigwe, tuone wachezaji gani wazuri, tunaweza tukapata wachezaji wengine ambao wako kwenye hizi academy zingine. Mtu anamiliki wachezaji ana timu yake, imekuja tumuona. Mimi naamini tutapata vijana wengi wazuri, tutawapata wakina Mudathiri Yahya Basi, wakina Depo, wakina Prince Dube, wakina Kibabage wa kujitutumua, tunaweza tukawapata kwenye timu yetu ya taifa hapo baadaye.
Sawa, licha ya sare kutoka nyingi kwelikweli msimu huu kwenye duru la kwanza, lakini juzi Young Africans iliweza kufanya tathmini ya michezo ambayo imechezeka kuhusiana na ligi kuu, na tukaona taarifa kocha Mwalin ameongezwa, lakini kocha Pedro ameendelea kusalia licha ya matarajio kuwa tofauti na kila mmoja, kwa sababu kila mmoja alitegemea kocha huyo atafukuzwa, lakini taarifa imetoka ya klabu, kocha Pedro bwana bado yupo. Wanayanga mtaendelea kumpokea
Kwanza niwapongeze sana viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans, management yote kwa namna ambavyo waliamua kufanya maamuzi. Kwanza nitumie nafasi hii kusema watuwie radhi sisi mashabiki na wanachama kama tulikuwa na mitazamo tofauti na wao, kwa sababu sisi wanachama na mashabiki tuliokuwa wengi hatupendi kuona tunakosa, tunapenda kuona tunapata. Tunapata alama tatu, tunapata ushindi, tunapata kombe, tunapata kila kitu. Tunatamani hivyo kuona hivyo, lakini tunapokuwa tumekosa ni sawa na mtoto mdogo. Mtoto mdogo hajui kama baba kaenda leo kakosa, anajua kwamba yeye kupata kupo. Kwa hiyo watuwie radhi, kwa maana ya kwamba sisi ni wanachama wao, mashabiki wao, tuna mitazamo mingine tofauti. Wengi tulikuwa tunasema mwalimu aondoke, tunasema tunashinikiza, lakini viongozi wamekuja kutufundisha kitu na wametupa tathmini iliyokuwepo, na ukiangalia unaamini moja kwa moja katika tathmini ile iko sahihi kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimetufanya sisi kuwa pale ni pamoja na kuwa na michezo mingi mfululizo, fatigue, wachezaji wamechoka, mambo yakawa mengi, michezo ya kuwa hapa na hapa imekwenda kuzalisha wachezaji wengi sana ambao ni majeruhi. Na ukija kuangalia hata kama ni wewe ni mwalimu ndo una timu hiyo, una timu yako ambayo ni ya ushindi, unaona yote ile timu 90% yote imekuwa majeruhi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Kwa hiyo tunachoshukuru ni kwamba mpaka tunafikia wakati huu tumemaliza raundi ya kwanza tukiwa hatujapoteza mchezo hata mmoja, lakini mpinzani wetu kwa ubovu aliokuwa nao hata akikimbia umbali wa mita 9850 bado hawezi kutufikia.
mpinzani wenu Simba?
Ya, ndo mpinzani wetu namba moja.
Tena unasema wamejipata.
Hakuna alichojipata. Ukweli ni kwamba timu yao ni mbovu. Kama wangekuwa wamejipata, unakumbuka enzi za zamani namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans na Simba kwenye upinzani wa kukimbia, mwenzako hata akitoa sare ndo opportunity yako wewe ya kumwacha, na wewe unafahamu Dar es Salaam Young Africans tumetoa sare, Simba ilikuwa ni nafasi yake, kama angekuwa bora nafasi yake ilikuwa pale ya yeye kutufikia sisi na kutupita. Lakini wakati Dar es Salaam Young Africans tuko kwenye michezo back to back, michezo mfululizo, Simba yuko nyumbani tu, vijana wake wanachezea PS. Wako nyumbani wamejiandaa, wafanya mazoezi ya kutosha. Hapo ndo tunapokuja kuona kwamba Simba sio bora. Kama wangekuwa bora kwa muda mwingi ambao wameutumia wakiwa nyumbani, wakati wanarudi kwenye mchezo wao dhidi ya Pamba, ni mchezo ambao walikuwa wanachukua matokeo. Walikuwa wanashinda na kumfikia Yanga pengine na michezo mingine na kumpita. Lakini unamuona ni mtu ambaye sio mpinzani ambaye anaweza akakukimbiza wewe kwenye mbio za ubingwa. Kwa sababu kama ameshindwa kupata matokeo kwa Pamba, akarudi nyumbani, ameshindwa kupata ushindi, na maana kanifuata mimi kwenye sare, basi tunaamini moja kwa moja hatuna mpinzani kwenye ligi yetu.
Lakini ameweza kupata alama tatu kwenye timu ambayo nyinyi mliweza kutoka nao sare, TRA United.
Alama tatu ambazo wamezipata ni alama ambazo kwanza hazikuwa na changamoto kwao, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana na ni mechi ambayo ilinipa ukakasi sana. Ukimsikiliza msemaji wa TRA Christina Mwagala amesikika akisema kwamba kwa kuwa Simba wao waliamua mechi ije kuchezwa huku, tumecheza nyumbani kwao. Anyway, hamna shida, sisi sio milima, tutaonana. Nilipata ukakasi kwamba Simba kumbe ana maamuzi ya kuamua ili jambo likafanyike huku likafanyike huku, tena sio bodi ya ligi. Simba wameamua mechi ikachezwa Meja Jenerali.
Hii si ya raundi ya pili kabla ya raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza,
Raundi ya kwanza imegairishwa kwa
nisikilize kwanza, lazima tuende taratibu. Hapa ndipo bodi ya ligi wanapokuja kuambiwa wajitafakari. Kama umemsikiliza rais wa shirikisho la mpira Tanzania Wallace Karia akiwakosoa makosa waliyofanya bodi ya ligi na kamati yao ya masaa 72. Hapa na sisi tutaendelea kuwakosoa kwa sababu unakumbuka raundi ya kwanza ya mchezo wa ligi Simba alicheza na nani?
raundi ya kwanza, mchezo wa kwanza.
Ya, mchezo wa kwanza wa ligi Simba unakumbuka alianza naye? Umesahau. Basi ukienda kufuatilia michezo ile kadhaa utaona mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu aliyeanza naye ni nani na ametakiwa kumaliza na nani. Huwezi wewe kuniambia kwamba TRA ambayo haijacheza mchezo mmoja na Simba, TRA ambayo sio iliyoanza raundi ya kwanza na Simba iende ikaanze na raundi ya pili na Simba. Sio kweli. TRA hajacheza mchezo wote na Simba. Simba alitakiwa kumaliza raundi ya kwanza na TRA kwa sababu mchezo umeahirishwa kwa sababu ya mvua imenyesha. Kulikuwa kuna sababu ya Simba kuendelea kusalia pale, wasubiri siku inayofuata ili wacheze mbungi, kwa sababu tayari maji yatakuwa yameshakauka, kinapigwa pale, wamalizane pale. Baada ya hapo waendelee na michezo mingine. Shida ilikuwa ni upangaji. Tukisema kuna double standard, muwe mnatuelewa. Hapo kuna upangaji, kwa sababu kama Yanga aliweza kucheza na JKT chini ya bodi ya ligi, akacheza na JKT mara baada ya mvua kuwa kubwa, mchezo ukaahirishwa, alipangiwa kucheza kesho yake na JKT na kikapigwa na tukatoka sare. Lakini leo hii Simba amekutana na changamoto ya mvua, basi waache kesho yake wacheze. Na umeona kuna taharuki kubwa ilitokea pale, mabomu na vitu vingine. Kutuliza ghasia, mchezo uchezwe kesho yake, kwa sababu wako wanaarusha wengi, wako watu wamesafiri, wametumia fedha zao, wanataka kuona mbungi linapigwa. Shida unaweza ukaangalia hapa kwamba kwa nini ile mechi haikuchezwa, ije ikachezwe, uanze Simba raundi ya pili. Ushawahi kuona mtu anaenda raundi, yani ushawahi kumuona, yani wewe unaenda unaingia darasa la kwanza, halafu wa darasa la pili hujapita, moja kwa moja uendi tu darasa la tatu. Uliona wapi? Hakuna. Simba alitakiwa kucheza amalize kwanza raundi ya kwanza, halafu afate raundi ya pili.
Mchezo wa raundi ya kwanza ambao umeahirishwa utapangiwa tarehe nyingine.
Sababu za kuahirisha ule mchezo zilikuwa ni zipi?
Mvua.
Mvua ilivyokuwa imemalizika kwenye nini? Mvua si ilikuwa kubwa, mchezo si ukaahirishwa, kwamba kutokana na sababu za mvua kuwa kubwa, basi huu mchezo leo haupo, si ndio?
Ndio.
Simba baada ya pale kuahirishwa ule mchezo, ilimchukua siku ngapi kwenda kucheza mechi yake inayofuata?
So kama tatu hivi.
Sio tatu. Rejea kwenye nani, kwa serious. Simba baada ya kuwa ameahirishwa ile mechi alikaa muda mrefu sana bila kucheza, takriban wiki na kitu bila kushiriki mchezo wa aina yoyote. Wakati huo Dar es Salaam Young Africans anakwenda kucheza mchezo wake wa pili au wa tatu. Simba hajacheza. Simba mechi yake ya mwisho amecheza kabla ya hii. Simba mchezo wake wa mwisho amecheza na Singida. No, nazungumzia mchezo wa ligi, amecheza na Singida Black Star. Amemalizana na Singida Black Star. Amekaa muda mrefu hajacheza mchezo wa aina yoyote, takriban siku 7 mpaka 8 kuendelea mbele huko. Hajashiriki mchezo wote. Na wakati huo bodi ya ligi ukimsikiliza Almas Kasongo anakuambia miongoni mwa timu ambazo zimekutana na ratiba ngumu kwenye ligi ni Dar es Salaam Young Africans, Simba pamoja na Azam pamoja na Singida Black Star, kwa sababu hizi zilishiriki michuano ya klabu bingwa na shirikisho. Lakini ukiangalia ni uongo.
Yanga ndo amekutana na ratiba ngumu. Simba ametoka na Singida, amekwenda Arusha, amerudi nyumbani, amekaa, hana mchezo wa aina yoyote.
Ila wanasema nyinyi hapo tu mnatafuta pa kuegemea kwa sababu timu yenu ipate matokeo mazuri, ila ratiba ngumu ipo kwa kila timu ambayo imetoka michuano ya kimataifa.
Masikio yanasikia, macho yanaona. Wewe umeona Simba baada ya kumalizana na Singida Black Star wamecheza mechi gani? Yaani umeona wamekaa muda gani hapa?
Muda mrefu.
Muda mrefu.
Ilibidi wacheze na TRA.
Kwa hiyo Simba ndo ana haki ya kukaa muda mrefu, Yanga ana haki ya kuwa anacheza leo, acheze kesho, apumzike kesho kutwa acheze. It's not fair, sio hivyo. Weka ratiba kama ni ngumu wote wacheze, kwa sababu haiwezekani Yanga icheze. Na unaweza ukaona mechi za hapa na hapa zimekuja kutuzalishia injuries nyingi. Wewe umeona. Kwa nini Simba yeye acheze? Kwa nini wao wasicheze na wao wakapata injury? Sisi ndio tucheze. Tukisema kuna mpango mkakati umeandaliwa, tunakuwa tunakosea. Sisi tuna haki. Na nitumie nafasi hii kuambia wale wote wanaopata nafasi ya kuzungumza, pazeni sauti. Pazeni sauti. Na mimi kupitia kipaza hichi cha Kishamba Media, naomba ujumbe wangu umfikie Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira Tanzania. Taifa limekuamini, limekupa mamlaka ya kusimamia huu mpira. Leo hii umesikika ukisema bodi ya ligi walikosea kwa kuhalalisha goli kwa sababu mwenye mamlaka ni refari. Basi nenda kayatendee kazi yale uliyoyaahidi. Taifa linakumbuka kumbukumbu ya Wallace Karia akiahidi mwamuzi yoyote atakayekosea kwenye mchezo wa dabi na ahidi kudili naye. Sio hiyo tu, alizungumza mwanzo kabisa kwamba naahidi kudili na waamuzi kwa lengo la kutafuta waamuzi kuwa bora na ligi yetu kuwa bora. Lakini leo hii ninavyozungumza na wewe, Dar es Salaam Young Africans ni marefali wawili sasa, waamuzi wawili wamehukumiwa kwa sababu ya kuinyima haki Dar es Salaam Young Africans. Wewe ni shahidi. Line 1 kwenye mchezo wa dabi dakika 61 amehukumiwa miezi 3. Line mwamuzi mwingine kwenye mchezo dhidi ya Azam amehukumiwa hukumu ambayo mimi nilistaajabu sana na niliumia sana kuona hukumu kama ile, ambaye amewanyima haki Dar es Salaam Young Africans mkwaju wa penalti wa wazi kabisa, anakwenda kuhukumiwa michezo 3, adhabu nyepesi sana. Yaani raundi 3 ni michezo 3 nafikiri. Ni adhabu nyepesi sana. Huyu anaweza akafanya. Kwa hiyo ni muombe Wallace Karia, kama uliahidi kudili na waamuzi, dili nao. Lakini engo nyingine, ushauri tu wangu binafsi kama mdau wa michezo na shabiki na mwanachama wa Yanga, ni kuombe kama unaona kuna unashindwa kutibu kidonda cha hawa waamuzi, kwa sababu mpaka tunafika mwisho tutawafungia wengi, ni kuombe itafute changamoto wanayoipitia waamuzi. Unaweza ukafanya vitu viwili au kimoja. Kwa mfano, unaweza ukawatafuta wadhamini ambao wanaweza wakadhamini kwenye engo ya marefali waamuzi. Waamuzi wakipata wadhamini, unaweza ukapata waamuzi. Mimi naamini waamuzi wetu wanaweza wakawa wanazijua sheria zote, lakini wakawa wanakutana na changamoto ya posho na vitu vingine. Lakini ukiamua kutafuta wadhamini ambao watasimama kwenye engo ya kudhamini marefali wetu, wakawa wanapata posho zao vizuri, wanapata hichi, wanapata kile, naamini wanaweza wakasimama kwenye sheria 17 vizuri tu. Naamini kabisa. Leo hii tunamuona Nasoro Mwichui, moja kati ya waamuzi ambao tangu ameanza kuchezesha michezo yake, mimi namuona ni mwamuzi ambaye amenyoka. Hata kama kunakuwa kuna mapungufu ni madogo sana, lakini huwezi kumnyoshia kidole kwa sababu ya misimamo yake. Lakini maybe huenda anaumia kwenye nafsi yake, anapiga kwata la kwenda huku kwenda kurudi, lakini maybe hakuna kitu, hapati posho. Wako waamuzi waliwahi kuzungumza kwamba hapati kitu chochote. Mwamuzi kama huyu ni vyepesi kununuliwa. Kolo akiamua kumnunua huyu, amchukua tu vizuri. Lakini vile vile unaweza kumuona mwamuzi ametoka ligi daraja la kwanza, unakuja unampa mechi dhidi ya Yanga na Mtibwa. Mwamuzi ambaye maskini ya Mungu naye ana pressure kuja kuchezesha dhidi ya Yanga. Amezoea kuchezesha timu ndogo huku unamleta huku anakutana na pressure kama ile. Kwa ubovu aliokuwa nao anakwenda kuwanyima Dar es Salaam Young Africans bao halali ambalo limefungwa na Emmanuel Mwanengo. Anasema kwamba ni offside. Mimi naamini mpaka kufikia mwisho Yanga itasababisha waamuzi wengi sana wafungiwe vifungo hivi vyepesi vyepesi vya kawaida.
Wafungiwe kawaida.
Yes.
Huduma zao ziboreshwe.
Nichukua na mshauri Wallace Karia. Kaa chini na management yako vizuri sana. Kaka yangu kaimu katibu wa TFF Milambo ana nafasi ya kuweza kukaa Pia vile vile wakashirikiana, wakaandaa utaratibu mzuri. Wadhamini wapo wengi sana ambao TFF wakisema tunahitaji mdhamini kwa engo la marefari, wengi sana. Mimi naamini wakiwepo waamuzi ambao hawa tulionao wakachezesha vizuri sheria zote 17, Yanga bingwa kabla ya kumaliza mchezo.
Sawa, tujadili pia kuhusiana na watani zenu Simba. Juzi bwana ametoa taarifa kuhusiana na kumuongeza mkataba Elie Mpanzu, mchezaji ambaye mwanzoni wanayanga mlikuwa mnasikika kwamba huyu ni mchezaji wetu, lakini juzi tumeona ameongeza mkataba kuendelea kusalia Msimbazi. Bwana Kizinga, imekuwaje?
Kwanza nimpongeze sana Elie Mpanzu lakini pia ni kwa mipango ambayo ameifanya, lakini pia nimpongeze sana sana Ali Shaban Kamwe, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, na wengine ambao wamefanikisha dili la Elie Mpanzu kusaini Simba.
Kusaini Simba tena?
Yes.
Kusaini Simba?
Yes. Unaogopa?
Ali Kamwe kashiriki.
Ya, Ali Kamwe kashiriki, Hans Rafael kashiriki kuhakikisha Elie Mpanzu anaongezewa mkataba pale.
Ilikuwaje?
Kwa wale ambao hawajui, ziko namna ambazo wachezaji huwa wanahitaji sapoti kwa ajili ya kupush. Elie Mpanzu kuna wakati alikuwa na kiwango kibovu kabisa, akawa mpaka kwenye ule mstari wa baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa kuondolewa, kama alivyoondoka Budo Mutale, alivyoondoka nani yule pale Jinchazi Ahoua, alivyoondoka nani Dese Mukwala, Ateba, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walitakiwa kuondoka kwa sababu ya kuwa na kiwango kibovu. Unakumbuka mpaka mashabiki walikuwa wanamwataki sana, umeelewa? Lakini kilichomfanya kurudi kwenye njia zaidi, unakumbuka kuna nyakati Ali alikuwa anajiita Ali Eli Ali, huku akimpamba sana Elie Mpanzu na kumpa sifa kede kede. Ikatoka kwa Ali ikaenda kwa Hans Rafael, huku akichagiza kwamba Elie Mpanzu mapenzi yake makubwa yako Yanga, yaani ni mfano mwili uko Simba, roho yake iko Jangwani, si ndio? Walitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha wanampush Elie Mpanzu. Ndugu zetu wakaona kweli huyu hichi kifaa kinaondoka, Elie Mpanzu anaondoka. Lakini ile hofu ya kwamba Elie Mpanzu anaondoka, wakaona ni vyema wakae meza moja wamalizane na Elie Mpanzu, na wamemalizana naye. Ni kuondoe hofu, mchezaji ambaye tulikuwa tunamtaka sisi tulimpata. Tulikuwa tunaamini ndani yake, mwili uko Simba, roho yake iko Jangwani. Ni Shabalala Mohamed Hussein Zimbwe.
Shabalala anasema kuja kula mafao.
Huyo ndio tulikuwa tunamtaka, sio kuja kula mafao, shughuli yake mwenyewe unaijua. Ukimwangalia Mohamed Hussein Shabalala this time ni kama unamzungumzia Roberto Carlos wa Brazil kipindi kile. Ukimwangalia ni mtu ambaye anapanda anarudi, na ndio mchezaji pekee ambaye amecheza mechi nyingi sana katika ardhi ya Tanzania kwenye timu ya taifa na timu zake alizopitia. Ndio mchezaji pekee ambaye amecheza mechi nyingi sana, na ndio mchezaji pekee ambaye amekalisha tembo, kwa maana ya kwamba wageni wote wanaokuja wakifika kwenye ile namba 3 hakuna mtu ambaye anaweza akachukua ule utawala. Huyu ndio mchezaji ambaye Dar es Salaam Young Africans tulikuwa tunaamini yupo tu kule mwili, lakini roho yake kwapi? Lakini muda tu ukifika tutamchukua. Huyu ndio tumemchukua, ni wa kwetu. Lakini huyu mchezaji ambaye wamemsaini juzi ni mchezaji ambaye mchango mkubwa wa Simba kumsaini ni pamoja na Ali Shaban Kamwe na Hans Rafael. Kwa hiyo nimwambie Elie Mpanzu, kile kibunda alichotoa kumpatia Ali pamoja na Hans bado hakitoshi, kwa sababu amesaini dili kubwa mbele ya tajiri. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuhakikisha anarudisha fadhila za kutosha kwa Ali Shaban Kamwe.
Sawa, sasa hivi mnaonekana kupata mgagaziko kidogo wanayanga kuhusiana na kiwango ambacho anakionyesha Nickson Kibabage. Mnasema anajitutumua kwa sababu tu ya kiwango ambacho anakionyesha. Kizinga, kweli mbona kama mnamkumbuka Kibabage wakati mmeshaachana naye?
Kwanza umenikumbusha na nimesikitika sana kwa namna ambavyo Kibabage amekuwa akijitutumua. Mashabiki wa Simba wamenisikitisha sana. Wamenisikitisha na wanatakiwa kuwaiga sasa mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo wamekuwa wakisapoti wachezaji, kwa maana ya kwamba linakuja swala la kumwokotesha mchezaji, basi wanayanga pale pale mifuko yao inatokea hapa, sio mbali. Mchezaji anajitutumua na tunaona anajitutumua, anafanya kazi, anajitutumua pamoja na kwenda kujirusha umbali wa mita ngapi hivi kwenye eneo la 18 na mwamuzi anafunika.
Anapiga cross.
Wewe unakwenda kumpa tano. Yaani Kibabage anakuja na kapu kubwa, kapu ambalo unaweza ukawatia hata watoto watatu wa Yanga Soka School wakaenea mule. Wewe unakwenda kumpa tano.
Humpi hela.
Yaani unashindwa kumpa fedha Kibabage, unakwenda kumpa tano. Wamenisikitisha sana kuona Kibabage anatoka na 4800.
Ulikuwa ni msiba mkubwa sana.
4800.
Nimpongeze sana Kibabage. Kibabage kwa maana ya kwamba ameonyesha ni kiasi gani alifeli huku anatakiwa kupambana. Hii ilikuwa ni nafasi yake ya mwisho. Kibabage tumemchukua Kibabage kwetu hakutupa kitu chochote. Ni mchezaji mzuri, lakini hakubahatika kutupa kitu chochote, alikuwa anasinzia. Yaani wakati yupo Yanga, niseme tu mfano kama unavyomfahamu Samaki Pono.
Wakati yupo Yanga anasinzia.
Samaki Pono mara nyingi huwa anasinzia. Kibabage hakutoa changamoto kwa wale aliowakuta wakati akiwa Yanga, alisinzia. Lakini amekwenda Singida, amepambana. Simba wametamani kumchukua, wamemchukua. Sasa ameona hii ni nafasi yake ya mwisho. Nimetoka huku, hakuna asiyependa kucheza Simba wala Yanga. Unatoka Yanga unakwenda Singida, umepata nafasi ya kwenda Simba, unachotakiwa kukifanya ni nini? Ni kwenda kupambana. Kwa hiyo Kibabage sasa hivi mtaona mengi sana. Na nimwambie aendelee kujitutumua hivyo hivyo Kibabage.
Atayafanya. Amuonyeshe kujitutumua
Endelea kujitutumua. Endelea kujitutumua mpaka ufikie malengo ya zaidi ya hapo ulipo. Maybe unaweza ukajikuta huko Barcelona kwa kujitutumua.
Au unataka kumrudisha?
Ana vituko kaweka na mnyama mgongoni huko nakwambia. Vijana hawa Kibabage anajitutumua kwa vingi. Mimi nakwambia tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Unaweza ukamkuta Kibabage uso wake anaweka na mnyama hapa. Kaweka huku utamkuta namuweka na hapa.
Mahaba hayo.
Kujitutumua sio mahaba hayo. Huko ni kujitutumua. Huko ni kujitutumua. Na hili ni kupitia Kishamba Media nizungumze wazi pia kwa lengo la kuwashauri vijana wa Kitanzania. Vijana wa Kitanzania tunao wengi wazuri sana, wana uwezo mzuri wa kucheza. Wanapambana sana, wanajitutumua sana wakiwa kwenye vilabu vidogo vidogo. Lakini wakija kwenye vilabu vikubwa hivi hawaonyeshi kitu. Wanaridhika maybe pengine na mishahara mikubwa wanayoipata. Wanaridhika. No, safari yako bado ni ndefu. Unatakiwa kupambana kuhakikisha unakuwa mkubwa zaidi ya hapo pengine na kutoka kwenye ardhi yetu kwenda mbele. Wako wachezaji wanashindwa kujituma kwenye timu zetu hizi, wanashindwa kujituma. Mimi mara nyingi huwa naamini mchezaji unapokuwa uko benchi, yule ambaye unakompea naye namba, mfano unacheza namba 9, tuna namba 9 watatu. Namba 9 wa kwanza ni Depu, namba 9 wa pili ni Prince Dube, namba 9 wa tatu ni Emmanuel Mwanengo. Wote hao wawili wana injury. Wewe umepata nafasi Emmanuel na umeonyesha mchezo mzuri kwa kweli kweli. Umepambana na wewe na umekuwa kama Kibabage na wewe umejitutumua kweli kweli mechi ile. Lakini mwisho wa siku umeshindwa kutupa furaha, umeshindwa kumuinua rais wa Dar es Salaam Africans yuko pale. Kuna nyakati lazima tuambizane ukweli. Mimi nimesema nahitaji walau japo kidogo Emmanuel Mwanengo, kama sio kuniambia mimi, amwambia hata msemaji, mimi nitakutana na Ali ataniambia. Emmanuel Mwanengo, katika lango la Mtibwa dakika za mwisho uliona nini kwenye goli? Ili sisi sasa wazee wa mipango ya nje ya uwanja tujue tunafanyaje. Uliona nini kwenye eneo lile? Kwa sababu ulikuwa kwenye eneo la sita, hakuna mnazi, hakuna jukwaa, hakuna nini. Harris alikuwa mbali jukwaa la kule, wewe uko peke yako na goli hilo hapo. Uliona nini golini? Kwa sababu ni matukio mawili yanatufikirisha. Maxi Mpia Nzengeli anapenyeza penetration safi kwa Pacome Zouzoua. Ndani ya eneo la sita, Pacome Zouzoua anapeleka kule alikopeleka Emmanuel Mwanengo. Tunahitaji watuambie waliona nini ili tufanye kazi.
Nahisi aliona nini?
Na hisi kuna vitu atakuwa aliona. Ili tusimlaumu, anatakiwa mwambie Ali Shabani Kamwe atuambie sisi. Ali, wakati nachukua ile mali, kitu nilichokiona, nilimuona yule bwana aliyekuwa na koga pale katika uwanja wa New Amani, ana lile umbo kubwa, nilimuona pale. Sisi tutajua tufanyeje? Kwa sababu haiwezekani dakika za mwisho tunajiandaa kunyanyuka tujitutumue, nafasi kama ile unakosa. Alafu wewe ndo namba 9 yetu ya tatu ambao hawa wawili wana injury, wewe umenyanyuliwa kupewa majukumu makubwa ya kuhakikisha furaha ya wanachama na mashabiki inakuwa safi.
Mwanengo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tuliumia, lakini ni mchezaji wetu, hatuwezi kumsema vibaya. Tupo katika kushauri. Unapopata nafasi kama mchezaji wa tatu, nenda kampe kitu mwalimu. Nitatolea mfano mdogo. Kuna mchezaji ambaye sasa hivi yuko Mashujaa, anaitwa, kama mtanikumbusha, aliwahi kucheza Yanga, alikuwa kipenzi sana cha Gamondi.
Anaitwa Ngushi, Crispin Ngushi, yes. Huyu alikuja akawa kipenzi cha Gamondi sana. Unakumbuka mpaka tunacheza wiki ya mwananchi, alisumbua sana walivyokuja wale kutoka South Africa. Aliwasumbua sana na akaja akampa kitu mwalimu yeye pamoja na alikuwa namba 6 wetu bwana mdogo yule ambaye alikwenda Singida kule. Umeona? Alikuja akaonyesha kitu kizuri mno sana sana. Lakini kwenye mchezo wa Yanga na Azam, fainali inafanyika pale Tanga, alikuja kuaminiwa pia na Miguel Gamondi. Yaani aliyokuwa anayafanya ni tofauti na imani aliyokuwa kapewa. Yaani yeye na goli hilo hapo mnazi, yeye na nani mnazi. Kwa hiyo tuwaambie kwamba wana vitu vingi ambavyo wanatakiwa kuvibadilisha pindi wanapopata nafasi. Kwa mfano ukimwangalia Clement Mzize alizungumza kwamba alijifunza vitu vingi sana kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Sio namba 9 wazuri tu tunawatoa nje tu, hata humu tunaweza tukawapata wakajitengeneza wakawa wazuri. Leo hii pamoja na usikivu na kujifunza kutoka kwa wenzake, Clement Mzize alileta baraa kwenye soka la Afrika kwa kupata kiatu cha goli bora. Mnazi ambao aliupiga shuti moja kali sana, kama sio ile nyavu pengine tungekuwa tunazungumza mpira ule ungefika mpaka Tandika sokoni. Kwa hiyo tuwaambie tu wachezaji wetu wana kila sababu ya kubadilika, wapambane pindi wanapopata nafasi. Lakini ushauri wa mwisho kwa wachezaji wote wa timu zote, wakati unaendelea kupambana, basi sio tu kupambana uwanjani, nenda kajipambanie na wewe, sababu tumeona kuna injury nyingi zinapatikana kwa wachezaji. Kwa macho ya nyama unaweza kuona ni injury, lakini kumbe ni mipango ya watu wanaifanya kwa ajili ya kuwatoa kwenye reli. Sababu ninavyozungumza na wewe huko mpango mkakati uliandaliwa kwa lengo la kuitoa Dar es Salaam Young Africans kwenye namba 1 pale. Huo mpango uko kwenye engo tatu. Engo ya kwanza, kuna watu wameandaa mpango wa kuhakikisha iwe kwa kuwapiga misumari, iwe kwa kutumia njia za marefari, wanakaa benchi. Wachezaji kwenye mpango walikuwa ni 6, lakini akaongezwa mmoja. Kikao kimefanyika mara baada ya mechi ya tarehe 1 kumalizika dhidi ya Simba. Siku iliyofuata tarehe 4 walikaa kikao, Yanga inakwenda kucheza dhidi ya Singida Black Star. Walikaa kikao cha namna gani watu wakae benchi. Lakini hao walikuwa washakikaa, lakini wakaja kukikaa awamu ya pili ambapo wamekaa tarehe 4. Alikuwa kwenye mipango ya kukalishwa benchi alikuwa ni Dickson Job, Ibrahim Bacca, Djigui Diarra, Duke Abuya, Depu, Prince Dube, mtu mwingine hapa nimemsahau kidogo. Walikuwa no, sio Pacome. Walikuwa ni wachezaji 7 ambao walikuwa wamewekwa kwenye mpango mkakati, ima kwa kupitia kwa refari, ima kwa kupitia kwenye njia zao ambazo wanazijua za kupiga misumari, au kwa namna yoyote. Ndio maana unaweza kuona mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans na Mtibwa, kuna mchezaji alikwenda kuruka teke na anataka aupasue uso wa Azizi Andambwile. Mpaka kama ukifuatilia ile video vizuri, kuna mchezaji wa Mtibwa wakati yule anarukia usoni alifanya hivi na mama yangu we. Lakini namna ile mwamuzi hakuona kama ni tukio ambalo yeye anaweza akaokoa lile jambo. Mtu anaweza kafa pale, mwamuzi mbele yake ameshindwa kutafsiri na kuhukumu. Umeelewa? Lakini ukiangalia kwenye huo mchezo, Pacome Zouzoua, mchezaji kwa makusudi mazima alikuja na nginja nginja nyingi kwa kutaka kumrukia teke lile. Kama sio Pacome kumkwepa yule mtu, saizi tungekuwa tunazungumzia injury nyingine ambayo ilikuwa inakwenda kuongezeka ya 9 kwenye milango ya Jangwani pale.
Wamesikia.
Wamesikia. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo tunatakiwa kufanya. Mtu pekee ambaye ni wa mwisho waliokuwa na muwinda, sio wa mwisho hapana, Djigui Diarra pamoja na Duke Abuya. Hawa watu wawili hawa. Lakini kwa sababu ya namna ambavyo Duke Abuya amejiweka sawa, Diarra kwa namna ambavyo alitoka kwao ameaga, walimshindwa. Unafahamu kwamba Diarra ndo mchezaji pekee ambaye amewanyima furaha waliokuwa wengi, kwa sababu ashawahi kukutana na Simba V1 hivi wanakosa, anawakatalia. Mbeya City unakumbuka, TRA, unaweza kuona ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo walio wengi saizi ninavyozungumza na wewe wapo kwenye chumba cha ibada wakifanya dua mbalimbali kwamba kamati ya masaa 72 ifanye maamuzi dhidi ya Diarra, roho zao zifurahi. Wapo watu ambao wameandaa mpaka vitoweo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Umesikia hapo kwa uzuri kabisa shabiki wa klabu ya Young Africans Captain Kizinga ameongea vitu vingi sana kwa kuhusiana na klabu yao akidai kwamba mchezaji wao Emmanuel Mwanengo pamoja na Pacome Zouzoua waseme waliona nini kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambao kilikuwa kinawafanya wao warushe mpira juu wasiingize kwenye kamba. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo Director Moji.